Chef Saddam Kenya, na hivi leo nafanyia maandalizi ya rojo la biriani ya jodari. Kwa hivyo katika resipi yetu tuko na jodari wetu hawa fresh, japo nimechanganya na vipande viwili vitatu vya sulisuli. Ukiangalia vizuri jodari rangi yake ni hii dark ambayo iko brown, na I think kila mtu anaona, alafu hawa wengine ni sulisuli. Vile vile niko na tomato puree ambayo nilikuwa tayari nishaitengeza. Niko na vitunguu maji nilikuwa tayari nishavikata. Niko na kitunguu thomu na tangawizi ambacho tayari nishakiponda, na ni vizuri uhakikisha umekiponda kabisa kabisa. Vile vile niko na maziwa ya mtindi au maziwa mala, I think mnayaona. Niko na viazi vangu vitatu vidogo, na sio vingi kwa vile rojo lenyewe ni kidogo. Na kwenye spices niko na biriani masala, na katika video hii tunatumia hii ambayo inaitwa Bombay Masala, ni nzuri sana naipenda. Vile vile niko na pilipili chili powder ambayo nimesaga kabisa kabisa, na hii sio kali sana, ni kali lakini kidogo. Tuko na coriander seeds na mwisho kabisa tuko na dhanajira. Vitu vingine ambavyo utahitaji katika resipi hii ni vya kawaida kama mafuta ya kupika, chumvi, maji kidogo na kadhalika. Kwa hivyo tupatane baada ya muda mfupi. Kwa hivyo niko na haya mafuta ambayo nilikuwa tayari nishaanza kuyatumia hapo awali, ni ya samaki. Kwa hivyo tutatia jodari wetu. Nao katika kuchoma jodari ina purpose yake. Wakati mwingine ukiwa unatengeza rojo la biriani ukiweka direct wale jodari huweza kuvurugika. Kwa hivyo mimi huachia kwenye mafuta nikachoma kidogo ili waweze kuretain ile structure. Lakini pia jodari akiwa fresh kabisa kabisa, akiwa fresh yani amevuliwa kama tuseme leo na umempata leo, hata usipomchoma waweza enda direct tu ukamtumia direct katika kupika rojo lako, lakini asivurugike. Lakini akiwa ameketi siku kadhaa kwenda mbele, mara nyingi ukimtia katika rojo lako direct atakuwa anavurugika. Naam, jodari wetu mnavyoona nadhani uko tayari, na cha maana tu tunataka wawe na ile solidity. Ukiangalia vizuri utaona washakuwa vile ninataka. Kwa hivyo tutaweza kuwaepua, kisha procedure itakayofuata ni kuchoma viazi vyetu. Naam, ikiwa hujai kula jodari, jodari ana nyama tamu sana, very sweet. It's a very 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 delicious sweet fish, yeah. So jitahidi siku moja ule, yeah. Tutavitia viazi vyetu hivyo ni vitatu, kisha nitapunguza moto kidogo, kisha nitavichanganya viweze kuiva. Na ikiwa ushawahi kufuatilia video zangu za biriani, nadhani utakuwa unajua kwa nini tuna vichoma viazi katika hii stage. Na one important reason ya kufanya hivyo ni kuhakikisha viazi vyetu visiweze kuvurugika wakati tutakuwa tunalitengeza rojo letu. Kwa hivyo nitaviacha hivyo kama dakika 5-10 vitakuwa tayari. Naam, mnavyoona viazi vyetu ndio hivyo, viko tayari. Sehemu zingine vilikuwa vimeanza kuungua, lakini hapajaribika jambo. Kwa hivyo nitavitia hapa kando kidogo pamoja na samaki wetu. Nadhani mnaona samaki wetu hawa jodari hawa, hivi viazi. Kisha hatua itakayofuata ni ya mwisho kuhusiana na mafuta. Kuna hivi vitunguu japo ni vichache na sikuvitambulisha hapo awali, ambavyo nitavitia kwenye mafuta yangu na nitahakikisha vimeiva hadi vimekuwa golden brown. Naam, mnavyoona vitunguu vyetu hivyo vimeshaanza kuwa golden brown, na mimi huvipenda vikiwa hivi kwa kuwa huwa havijaungua, kwa hivyo havikui na ladha chungu. Kwa hivyo nitavitia kwenye hii plastiki ndogo nilionayo hapa.
Kama mnavyoona jodari wetu ndo hawa wako tayari, mnavyoona. Samahani kuna nzi kidogo. Mnavyoona jodari wetu ndo hawa tayari. Hapa chini kuna viazi vyetu vitatu ambavyo nilikuwa nishavikatakata kidogo, viko tayari. Na mwisho kabisa niko na vitunguu vyangu ambavyo nimevichoma. Hatua itakayofuata ni kuweza kuiandaa rojo la biriani yetu. Naam, tutaanza kuiandaa rojo letu. Kwa hivyo nitatia mafuta ya sunflower ambayo mimi hutumia. Nitaongeza vitunguu maji hivyo. Kisha nitaongeza kitunguu thomu na tangawizi tulioiponda pamoja. Kisha nitaiongeza chumvi. Kisha tutavichanganya na tuweze kuviacha hadi vitunguu vyetu vianze kuwa transparent. Nitaongeza dhanajira hiyo, kisha tuvichanganye. Nitaongeza coriander powder kidogo, kama nusu kijiko kidogo kile cha sukari. Nitaongeza na chili powder kidogo ama pilipili iliyosagwa kidogo. Kisha tutaendelea kuvichanganya tu hivyo. Na mnavyoona vitunguu vyetu tayari vimeshaanza kuwa transparent. Kuna hizi tomato zetu, kwa hivyo tutaziongeza. Kuna hizi zilizobaki kidogo kwenye bakuli, tatia maji kisha niongeze pale. Kisha tutaongeza dawa ya biriani au biriani masala hii, kijiko kimoja. Naam, sasa mnavyoona mchanganyiko wetu huu umeshaiva katika ile kiwango ambacho ningependa, na ukiangalia vizuri imeanza kuwa nzito. Kwa hivyo tutaongeza jodari wetu hawa pamoja na vile viazi ambavyo tuliweza kuvikaanga. Kisha tutajaribu kuchanganya kidogo. Kuna haya maziwa mtindi ambayo niliyatanguliza hapo awali, au maziwa mala, ama kwa Kiingereza tunasema fermented milk. Nitaongeza kikombe kimoja. Nitaongeza na maji robo ya kikombe hicho. Kisha nitajaribu kuvichanganya vizuri. Mnavyoona rojo letu hilo tayari lishaanza kutake shape. Looking beautiful and amazing. Kisha na hatua itakayofuata saizi ni kuwa nitaweza kufunikia na niweze kuacha iive katika moto wa chini kabisa. Kabla ya hilo, kuna hivi vitunguu ambavyo tulikuwa tumevichoma hapo awali, kwa hivyo nitaviongeza. Kisha tuvichanganye. Kisha tuweze kuifunika na tuweze kuiwacha iive katika moto wa chini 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 kabisa na kwa takriban dakika 30. Nadhani rojo letu la biriani ya jodari iko tayari. Naam, mnavyoona rojo letu liko tayari.
Mafuta yashaanza kuelea upande wa juu, and that is what you use to know kama biriani yako iko tayari. Biriani ikiwa tayari, yale mafuta huja yakaanza kuelea upande wa juu kama mnavyoona hapa hapa, yeah, and everything. Kwa hivyo kitakachofuatia, na nimetumia sufuria, kwa hivyo ukitumia sufuria inabidi unakuwa makini isiweze kuungua na chini, and that is why ni vizuri unapunguza moto. Kwa hivyo rojo letu ndo hilo, nadhani mnaliona. Nitalitia kwenye sahani hii hapa ili niweze kupiga picha. Nadhani mnajua jinsi ya kutengeza wali wa biriani. Kama hujui, kuna video nilitengeza kuhusiana na hilo, kwa hivyo waweza itembelea kisha ukaipiga, ukaiangalia na ukajifunza. Kwa hivyo rojo letu ndo hilo. Shukran sana kwa kutizama video hii iliyoandaliwa kwako na Chef Saddam Kenya, na natumahi tutaweza kupatana katika video zitakazofuata. Kwa hivyo rojo letu ndo hilo, na nitaendelea na shughuli ya kutengeza wali wetu.